Sio tu muziki bali hata kwenye soka wanaipeperusha vyema bendera ya nchi yao. Na wazungumzia washikaji kutokea West Africa, hawa ni wa Nigeria, na tunafahamu kwenye muziki wanafanya vizuri zaidi, na kwenye bara la Afrika ni washikaji ambao wapo kwenye chati za juu sana, lakini hivyo hivyo kwenye upande wa soka wanafanya poa sana. Na kuna washikaji kutokea Nigeria ambao wana rekodi tofauti tofauti kwenye ulimwengu wa soka. Watu kama kina Nwankwo Kanu, watu kama kina John Obi Mikel, Odemwingie, Emmanuel Amunike. Lakini pia kwa sasa washikaji kama kina Wilfred Ndidi, Kelechi Iheanacho, hao ni baadhi tu ya wa Nigeria. Kina Ahmed Musa, Chukwueze kutokea Villarreal ni washikaji ambao wanafanya poa sana kwenye soka la kulipwa barani Ulaya. Hapo ni kwa upande wa wanaume. Sasa nao story kumuhusu mwanadada kutokea Nigeria. Huyu ni mwanadada ambaye ametengeneza rekodi ya peke yake tangu Afrika imeumbwa. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya Nigeria ya wanawake na klabu ya FC Barcelona ya wanawake. Anafahamika kwa jina la Asisat Oshoala. Bwana huyu ni mwanadada ambaye ana umri wa miaka 26 tu, lakini ametengeneza rekodi ya peke yake mwanamichezo, kwa sababu siku ya juzi hapa tuliona klabu ya FC Barcelona ya wanawake ikitoa taji la UEFA Champions League kwa upande wa wanawake. Sasa Asisat Oshoala ni moja kati ya wadada ambao walikuwepo kwenye kikosi hicho na ameongeza nguvu kubwa sana kwa klabu hiyo kutoa taji la Champions League kwa upande wa wanawake. Sasa amekuwa mchezaji wa kwanza wa kike kutokea Afrika kuwahi kushinda taji la ubingwa wa UEFA Champions League ya wanawake. Ni rekodi ya peke yake ambayo ameitengeneza huyu mwanadada kutokea Nigeria mwenye umri wa miaka 26, Asisat Oshoala, ambaye amekuwa mchezaji wa kwanza wa kike kutokea Afrika, yani nalizungumzia bara zima la Afrika, kuwahi kushinda ubingwa wa UEFA Champions League ya wanawake. Umenielewa uzuri hapo? Champions League ya wanawake. Kwa hiyo mwanadada amejitengenezea heshima kubwa sana na wa Nigeria I'm sure wako proud sana na yeye. Na juzi kati hapa klabu ya Barcelona ilikuwepo kwenye furaha kubwa sana baada ya kutoa taji hilo kwa upande wa klabu ya wanawake. Bwana, una comment gani juu ya hili? Sio tu muziki bali pia bendera kwenye upande wa football wanaiwakilisha vyema. Mimi naitwa Eid Mulla, make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out you.